Pale njia ya kuingia sheli kuna chemba ambayo imezibwa na zege kabisa. Kwa hiyo tukachukua hatua ya kwanza kuivunja ile chemba tujue tatizo ni nini. Baada ya kuivunja ile chemba tukakuta pale chini pameziba kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea kusafisha, kutoa mchanga kuanzia chini kule ili tuone kama haya maji yanaweza yakatoka kwenda barabarani.
Nani ameziba hiyo chemba?
Of course ni mtu mwenye sheli huyo hapa.
Mwenye sheli alijenga zege akaziba
Amejenga ile chemba inavyotengenezwa inatakiwa na mfuniko juu ambao unaweza ukafunua ukafanya inspection ukasafisha. Sasa alichofanya yeye ameweka ile zege la moja kwa moja pale juu ya ile chemba. Yeah.
kwamba hamwezi kusafisha.
Hatuwezi kusafisha chini ya. Kwa hiyo tumechukua jitihada.
Mheshimiwa, yani walichofanya ni hiki, ni kwamba huyu mwenye petrol station ameingiza maji machafu ya vyoo kwenye hilo eneo, afu akalisil ili mtu asiwe na access ya kuona kilichofanyika ndani. Kwa hiyo sema vile picha kamili ilivyo.
Okay, yeah. Exactly. Yeah. Kwa hiyo tulichofanya kwanza tukaanza kuvunja ile mfuniko, ile slab ya juu ili tuweze kufika chini ya chemba tuweze kusafisha vizuri.
Jamani.
Kwa hiyo tumeshafanikiwa kuvunja sehemu nusu, tunaweza kwenda kupaona hapo. Tumeshavunja nusu kwa ajili sasa tuweze kuweza kusafisha. Lakini sasa ukiangalia maji bado yana harufu na kama kuna watu wengi wameunganisha maji taka kwenye hii mfumo wa maji ya mvua. Yeah.
Tunatarajia muda gani utakuwa tumetatua hii kero?
Nafikiri kuanzia leo muda wa siku 5 itakuwa tayari. Maana nani imezidi, imejaa sana. Mchanga umezidi sana.
Pana
Sikiliza, hapana, sikiliza.
Yeah, sawa.
siku 5 hazikubaliki. Siku ngapi? Nataka hii ni kero kubwa, hii ifanyike kama operation. Ndio Mheshimiwa DC.
Mheshimiwa, labda mimi niseme kwanza kabisa timu yote ya wataalamu hapa kuanzia injinia wa manispaa na meneja wa TARURA kwa sasa hivi, kuanzia sasa hivi hapa.
Tumeshaweka kambi toka siku.
Alafu mtu wa mazingira na timu yake waje wapitie kuona nani aliyeunganisha maji ya chemba ya choo kwenye huu mtaro.
Kwenye hii system.
Kesho saa 6 mheshimiwa akija hapa akute hakuna hiyo kero.
Sawa. Sawa, haina shida.
Mimi nitasimamia mheshimiwa na kuahidi kesho saa 6 hapa hakutakuwa na hii.
Sawa. Mimi nasema hivi.
Hatuwezi kukaa hapa siku 5 watu wanapata shida.
Sawa. Mimi nitoe maagizo yafuatayo.
Tumeshamfungia.
Tunafahamu kwamba mwenye sheli yule kwa kitendo alichofanya, sheli imeshafungiwa, serikali imechukua hatua. Haya mambo haya yanayofanyika na wananchi ni mambo ambayo kwa baadhi yetu na wengine tunadhani kwamba tuko juu ya sheria, ni mambo ambayo kwanza yanahatarisha afya za wananchi wetu, lakini pili yanachonganisha wananchi na serikali yao. Inaonekana kwamba serikali haijali wananchi, na hasa inapotokea watu wafanyabiashara, watu wenye uwezo wanafanya maamuzi kwa kujua kwamba wao hawagusiki, kwa kujua wao sheria adhabu ni ndogo, watalipa. Kwa wanaangalia maslahi yao zaidi kuliko uhai wa wananchi wetu. Sasa mimi niseme kwanza, natoa maagizo yafuatayo. Wekeni kambi hapa. Wekeni kambi hapa TARURA. Kesho saa 6 nitapita nikute mambo hapa yameshakuwa sawa. Maafisa mazingira, watu wa afya wapite waangalie hii chemba, ni nani ameunganisha. Kuna sheria. Ni nani ameunganisha katika mtaro wa maji, ameunganisha kwa ajili ya maji taka. Lakini nimeagiza kwamba manispaa zetu, bahati nzuri mstahiki meya wa Kinondoni yuko hapa, tubadili sheria ndogo ndogo, tuweke adhabu kubwa kwa watu ambao wanafanya makusudi kutapisha maji taka. Huu ni utapishaji, na inasikitisha katika eneo kama hili watu nao wanafanya utapishaji. Eneo kama hili la Mikocheni watu wanafanya utapishaji. Lakini swala lingine niwaambie watendaji wangu, wasaidizi wangu, hakikisheni mna utendaji wa haraka. Swala hili limechukua muda mrefu sana, mimi nimeliona na kulitolea maagizo muda mrefu. Tunajivuta sana. Sasa hivi tunataka utendaji wa haraka. Mimi niseme kwa wasaidizi wangu, yoyote ambaye hawezi kwenda na spidi inayokwenda na spidi ambayo serikali ya awamu ya 5 inakwenda, basi akae pembeni. Lakini niwaambie wananchi wa Dar es Salaam, Tubadilike. Wakazi baadhi yetu ni wa kwanza kutoa lawama bila kuwajibika. Aliyefanya haya ni mkazi, sio serikali. Wanaounga maji taka kwenye mitaro hii ni wakazi wa Dar es Salaam. Tujue ni wajibu wetu kwanza sisi wenyewe kuhakikisha usalama wa maisha yetu. Sasa mimi niwaambie tu kwamba kama hatutaki kubadilika kwa hiari na kwa ustaarabu, tutalazimika kubadilika kwa kutumia sheria. Natoa maagizo maeneo yote ambapo inapita hii mitaro. Kwanza tuanze na huu, tujue ni nani ameunganisha. Tutafute taasisi za serikali zipo, manispaa ipo, DAWASA wapo, TARURA wapo, NEMC wapo. Tutafute sheria ambayo ni ngumu zaidi kuliko zote, tutumie hiyo. Haiwezekani tukae hapa baada ya kufanya mambo ya msingi, kuna mtu tu mmoja, mpuuzi mmoja ametoka hapa anaziba chemba, watu wanapata shida, wananchi wanalalamika, inaonekana hatufanyi kazi kwa sababu ya mtu tu anayejua ameunganisha katika chemba yake kwenye mitaro hii, aondoe mara moja kabla sisi hatujampitia. Mimi niwahakikishie pamoja na wasaidizi wangu, tumejipanga kufanya yaliyo sahihi. Tunafahamu yana maumivu, lakini tuko tayari kukosa umaarufu kwa kuachia mambo ya hovyo yafanyike. Sisi tutahakikisha tunafanya yaliyo sahihi, na naamini walio wengi watatunga mkono. Hatutarudi nyuma.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.